We want to raise kingdom investors.
Tunapenda sasa tufungule ili ulimwengu ya wawekezaji.
The time has come for the church not to be a survivor, but to be an influencer and a controller.
Wakati nafika ile kanisa itakuwa watu ambao watakuwa naongoza kwa uwezo.
We were taught wrong.
What safeguards does Christocracy have to prevent from becoming another Christian movement driven by human ideology rather than Christ-centered reality?
You said it.
Thank you very much, sir.
Thank you.
And we cannot put our hands together as a servant of God to make an investment because we don't trust in each other.
Na kwamba hatujafika mahali popote pa kuweka chochote tulicho nacho kwa pamoja kama watumishi wa Mungu ili kuinuka, kwa sababu hatuaminiani.
We can trust
Now let me stop there so you can ask me a question.
Sasa acha nimalizie hapa juu mtaanza kuniswali.
Because we want to raise kingdom investors.
Tunapenda sasa tufungule ili ulimwengu ya wawekezaji.
Every month thereafter, you will deposit
Kila mwezi utaanza kutia
and you will receive a return on your investment.
na utapata faida juu ya ile pesa utakuwa natia.
Here is what matters.
Sikia maneno inakuwa ni
Your $10 cannot do what 1,000 can do.
ile dola yako 10 haiwezi kufanya kile 1000 dola itaweza kufanya.
You understand what I'm saying? 10 times 100 is more powerful than 10 by itself.
Sikia, 10 kujumlisha 1000 inakuwa na uwezo kupita 10 yayo pekee.
Hallelujah. So I'm ready for a question.
Sasa mimi napenda kuswali.
Amen?
Amen.
Now you can raise that and say, I'm not going to do it.
Kule anakataa anaweza kuweka mkono juu na kusema mimi hapana.
Or you can raise that and say, I'm committed to that. Right? It's a matter of choice.
Inakuwa tu ni uchaguzi wako.
Are you afraid? How many are afraid?
Watu wanasikia oga.
Say amen. Say amen. Amen. I'm leaning here to answer questions. Yes, God bless you. Stand up, give him the microphone, please.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm not asking question, I'm just complimenting what our doctor was preaching. Hallelujah.
Hallelujah.
So we thank you for what you have been preaching, what you have been telling us, what you have been teaching us.
Yes. Mm-hmm. Yes.
We cannot be on the pulpit as pastors, entertaining people.
Nous sommes en train de vous remercier ce que vous avez appris.
It's us pastors who are entertaining people.
Il n'y a que pasteur.
It's us pastors who are manipulating people. It's us pastors who are stealing from people.
Sorry. We need to translate for French people, so take time please to.
Okay. What I'm saying to say, the message that has been given to us,
Je disais ceci. Le message qui nous a été donné, on doit marcher en fonction de ces messages.
we should walk by that message. We should be able to take the message seriously.
Tunapaswa kuchukua ile maneno na utaratibu wote.
So we cannot be in a continent which is very rich, and yet we have continued to borrow money from IMF and World Bank.
Juu hatuwezi kuwa msehemu ya udongo ambayo inakuwa utajiri, lakini tunaendelea na kwenda kuchukua makuta ya deni,
Then these people are getting our minerals. These people are getting our minerals from our countries.
na hao watu walikuwa wanachukua madini kutokea nchi yetu.
And this problem rests on our shoulders as men and women of God.
Na hii mambo hii unabakia sasa pa mabega yetu kama watumishi wa Mungu.
Because we are not doing the job.
Juu hatufanye kazi yetu,
This is what you've given us, sir. We are not opening the minds of our people. Instead,
hatufungule makili ya watu wetu,
we are on those pulpits simply to find what to put in our pocket instead of impacting the people.
lakini tunasimama tu kwa kutazama namna gani tutatia vitu ndani ya mifuko yetu, pahali pa kuambukizia ile mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
As men of God, we are not living our task as men of God.
Hatufanye kazi yetu kama vile watumishi wa Mungu.
We thank you. I don't want to go into preaching, but the truth is, your message is very clear, sir. As pastors, we need to repent in Jesus' name.
Tunasikia ujumbe wako unakuwa wazi. Kama wapastori inafaa tutubu jina la Yesu.
Father, I repent tonight. We repent in Jesus' name.
Tutatubu jina la Yesu.
All right, next person.
Let me just guide the house. We don't have time. Let's not go in preaching. Let's just go straight to the question for the sake of time, please.
All right, let me see what
Hallelujah.
Okay, twalalanda fye fina balengufwa nefyo mwe balechita interpret mu French muleumfwa. Are you hearing what I'm saying? Because this microphone is not working. All right. Sir, thank you very much for challenging our status quo. I'm looking forward to attend another Christocracy convocation just like this one. But yes.
Asante kwa kuweza kutupatia kazi ya kusikia maneno ambayo uweze kutuonesha.
Yes. Now, sir, I think throughout the history, I've documented the questions down so that I don't spend so much time.
Tokea maneno ambayo uliweza kuhubiri, niliweza kutia sehemu moja ya maswali.
Yeah, now, throughout history, many Christian movements have arisen. You can translate.
Yeah, can you come again, please?
Throughout history, many Christian movements have arisen,
Tokea this story tunaona Wakristo wengine wanazaliwa.
each with unique concepts and approaches.
Speak, come on.
Yeah. Aimed at showing and helping Christians how to live out the faith. And even today, new movements like this one continue to emerge.
Yes.
Now, I've got about two questions that I want to find out.
Nakuwa na maswali mbili sasa hapa.
Yes.
So now, many Christian movements in history started strong, but eventually faded.
Tunaonaka makundi ya Wakristo inaanzaka na nguvu, lakini mwisho yote inakalaka napotea, inazimika.
Now, how does Christocracy differ from this, and why should modern believers embrace it?
Sasa ni namna gani Wakristokrasia watafanya achanisho na hii makundi mengine ambayo inakalaka na zaliwa kisha inasimama?
And what assurance can you give that embracing this concept of Christocracy will truly transform believers' lives and the church at large?
Na ni gharama gani inaweza kutupatia kwa kusema hii maneno yatufundisha itaweza kubadilisha maisha ya watu ndani ya makanisa na manyumba?
Okay, one more.
Thank you.
What safeguards does Christocracy have to prevent from becoming another Christian movement driven by human ideology rather than Christ-centered reality?
You said it.
Thank you very much, sir.
Thank you. What is the difference between Christocracy and all the movement?
Na ni nini achanisho katikati ya Kristokrasia na makazi mengine?
Tomorrow I'm going to take a half an hour tomorrow
Tutachukua wakati mwingine kesho juu ya kuweza kufafanua
to explain Christocracy Movement Global.
maana ya Kristokrasia katika ulimwengu mzima.
But I like the brother's question,
Lakini nataka nafurahia swali ya huyu ndugu
because movement start,
juu ya kusema kazi imeanza na kazi imesimama.
movement die, including Christians, including Christian movement.
Na hata maneno haya tunasema hata ile makundi ya Wakristo nayo inaanza na inakufa.
The brother answered his question in the last statement.
Napenda kuchukua ile sehemu ya mwisho ya ndugu.
This is not a human movement.
Aina kundi ya watu
This is Christocratic.
inakuwa ni kazi inaelekea Ukristo,
In other words, it's Christ-centered.
inakuwa ni Kristo ndio anatia hii kazi, hii kundi.
It's not my ideology.
Haina akili yangu wala kufikiri kwangu.
I studied economics and taught in the university
Mimi nilifanya makazi, nilijifunza maneno ya biashara
for 11 years.
kwa kadiri miaka 11.
I hold a doctorate degree in economics and in theology.
Nikajifunza tena maneno ya Biblia, theology,
I preached for 40 plus years.
nikahubiri kadiri ya miaka
This came as a result of a revelation.
nyingi, na hii inakuwa ni matunda ya ufunuo.
So this is Christ-centered.
Sasa inakuwa ni maneno ambayo inaelekea Ukristo.
The second question is, what safeguards do we have that will not let it die?
Ni nini inaonyesha kusema hatutasimamisha maneno haya?
We believe in the power of the Holy Spirit
Tunaamini muwezo ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu.
and the Word of God. That's why Christocracy is not things of a denomination or nationality.
Ni kwa maana Kristokrasia haina maneno inaelekea kanisa moja fulani wala jina moja fulani ya kanisa tulipatia.
Since the Word of God has endured for this number of years,
Kama ingawa neno la Mungu iliweza kugawia tokea miaka na miaka,
we believe that God will always raise a people up
naamini ya kusema Mungu ataanza mpaka kulamusha watu ambao watasimamia maneno haya,
in every region of the world.
na itaenda ulimwengu mzima.
But God is not a respecter of person. Amen? Thirdly,
Kitu ya tatu,
his third question, what guarantee can we give? That is why we did not come and say to you, give. We say, we give.
ni kwa maana mimi sikuseme wewe leta, nasema sisi wote tutaleta.
One of the greatest mistakes or statement that was made
Mmoja ya kosa ambaye iliweza kufanyika
by the first son of Adam
tokea watoto wa kwanza wa Adamu
was, am I my brother's keeper?
nikuuliza kusema mimi ndio nakuwa mchungaji wa ndugu yangu.
In this movement, we are our brother's keepers.
Hii kundi yetu tunakuwa watu ambao wanakuwa na madaraka ya kuchunga wa ndugu zao.
Let me emphasize that. We watch out
Tunakuwa najichunga sisi wenyewe
for each other according to Jesus' principle.
kufuatana na mapenzi yake Yesu Kristo. Tutajichunga ndani ya hii kundi.
Amen.
Amen.
God bless you for your question.
Bwana akubariki.
I want to thank you, our facilitator, for bringing the Christocracy to Zambia.
Tunafurahi kwa kuona kusema mlitusaidia kuleta hii maneno ya Kristo huku Zambia.
It's like it's going to answer a lot of questions and bring solutions to most of the problems that are here.
Tunaona kusema italeta jibu kwa maswali mengi na kuleta majibu tena kwa mambo mengi inakuwa hapa.
So it's like we are starting something.
Tulianza kitu moja
And now,
na sasa
I mean, we need to move from this talk about Christ, what, and move into details of what we are going to go in.
tunapenda kutoka musemi ya Kristo na maneno mengine na kwenda sasa matendo.
We need to answer questions like, where is the investment going to be domiciled?
Tunapenda sorry,
Where is the investment going to be domiciled? Because we are from here, we are from Congo, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, including America.
tunapenda kujua ile uwekezaji wetu itakuwa fazi gani, chumba yake itakuwa wapi. Ndio tunakuwa watu wanatoka masehemu nyingi kama vile Amerika, Kongo na nafasi ya kuachana.
We really need to look at the timelines. Hello? We really need to look at the timelines. We need to talk about a separate meeting, apart from this one, which is we can call a kingdom. But we need to go into a business meeting where we talk about details,
Tunapaswa kufanya tena sehemu moja ya makutano ambayo tutaingia sasa
something like that.
Thank you. Thank you for your question.
ndani ya upepo ya maneno inaelekea biashara.
Thank you for the question.
Asante juu ya swali.
Someone said you can't skin the elephant unless you catch the elephant first.
Anasema hawezi kutosha ngozi ya tembo kama hauyakata tembo muvipande, au ya mchinja muvipande.
Or any other animal. Brother is asking very important, very important question.
Inakuwa swali ya mafaa.
We emphasize global financial system.
Tunapenda kutia ile maneno ile itakuwa kutupatia maneno ya biashara katikati ya Kristokrasia.
Christocratic. The body of Christ
Mwili wa Kristo
has all the abilities.
inakuwa na uwezaji wote,
Financial experts, legal experts,
maneno inaelekea fedha,
structures.
maneno jinsi wanakuwa wanapanga vitu.
And so we're going to have those structures in place to discuss.
Na tutaweka ile matengenezaji fazi moja na tutaweza kuyazungumzia.
That is why, to take the fear away,
Ni kwa maana tunawaomba mpate kutosha oga pembeni
until such a time that we fully establish as it should.
na kufika mpaka wakati ambaye tutaweza kusimamisha jambo haya fazi moja.
Every dollar or shilling or kwacha or whatever you invest
Fedha yote ambayo utaweza kuwekeza, tunaonyesha kusema itakuwa fazi nzuri, inawekwa fazi nzuri.
will be guaranteed, fully guaranteed. We would the deposit, where is the first bank that we're going to deposit?
Benki ya kwanza
We're not going to carry them with our hands.
hatutaichunga ndani ya fedha mikono yetu,
After research,
kisha kuweza kutazamia na kutafuta ni wapi
then right here in Kenya, Nairobi, we will open the account.
tunaweza kuangalia kule Kenya, Nairobi na kufungula,
And we will establish it in every nation.
na tutaanza kupeleka katika kila taifa.
There'll be a branch here in Zambia,
Kutakuwa office huko Zambia,
Tanzania, and all the countries
manchi yote ambayo tunakuwa kama Wakristokrasia, kutakuwa maofisi
for possibility of access
na kuwasaidia kuweza kufika kujua maneno jinsi inaongoka
and accountability.
na kuanza kuwapatia kila wakati.
How does IMF, how does World Bank do it?
Sorry.
How does IMF,
Namna kani IMF,
International Monetary Fund, World Bank,
ile benki inakuwa inatumika juu ya dunia mzima, benki ya dunia mzima, ni namna kani wanaifanya ile benki,
how do they do it? It's managed centrally,
wanakuwa naitumikisha kwa na wanakuwa natazamia maneno haya
controlled by the rich countries,
kwa manchi ambayo inakuwa tajiri kabisa
or be different from them,
na namna kadhalika,
because it's basically for our investment and productivity. Investment and productivity.
uwekezaji na kuweza kujumlisha, kutoa matunda.
So all those details
Kusema sasa maneno haya yote ni nini ndio mtakuwa nayaongoza.
will be worked out by you. This is the first time you're going to have access.
Itakuwa wakati wa kwanza mtaweza,
Hallelujah. I say hallelujah. You be an active participant and involved and knowing what happened.
utakuwa mtu ambaye anakuwa anatumika na mkono ndani na kujua ni nini inafanyika.
Glory to Jesus. Anyone else?
There are two questions that are remaining.
Yeah.
You have another one. Okay, let me begin with this one. Then I will give it to you. Then that one. I think that will be the last question.
Mine is a request.
Mimi nitaomba kitu moja.
There's a book that you have written.
Kuna kwa kitabu ambayo mliweza kuandika.
Most of us are interested in purchasing that book, but apparently this time of the month,
Sisi wote tunafurahi kuweza kusoma hiyo kitabu, na kwa hii wakati ya hii mwezi
most of us are not okay economically.
sisi wote tunakuwa na magumu, maneno inaelekea fedha.
My request is that if possible, you could leave some copies and then we can purchase at the month end.
Na kuomba kwangu ni mnatupatia kwa
Thank you. How many copies? I already made a promise.
ilikuwa mshahara.
Whatever copy is available now.
Yeah, now they have sold all the copies. All are sold.
Also, all I sold out.
So yeah. So I think by tomorrow they will send some copies from Dar es Salaam. Have some trucks coming, going to Kasumbalesa, so they will put and they print. I think we're going to just coordinate and collect the copies. So anyone who wants a copy, even the 10 which have been promised by that bishop, be given to the little people, we're going to be given.
Amen. I did promise you to sponsor 12 people who cannot afford.
So you have 12. Who cannot?
12, yeah, who cannot afford.
Yeah. So 12.
12.
Okay.
Amen.
Oh, center correct. Sorry, Shivaranda, center correct.
Anyone
We have already there. Okay, thank you.
The books can be done and
Okay.
Kumuonesha nani? Ah, okay.
But to answer my brother's question, the books will be available and we'll show you.
Anasema
Amen? Praise the Lord. Another question quickly, we can get to action.
Parce que je vais m'exprimer en français,
okay. Tasema mkifaransa.
comme nous avons un interprète. J'ai bien suivi le cycle là que nous avons vu qui parle de Global Food, Global Banking.
I follow the statement whereby you were talking about banking to food production.
J'ai bien suivi l'interaction qui est parmi ce cycle. Et ma question se trouve sur le Global Banking.
The question is about the global banking.
Quand notre papa a dit que chacun va donner au moins 10 $.
You said each and everyone could almost give $10
Et je sais,
Minimum.
minimum.
oui, minimum. Est-ce que les 10 $ seraient pour investissement? Car je sais que quand on investit, il y a des actions qu'on donne. Est-ce que c'est pour investissement, pour faire des actions dans la banque?
She said that it's an investment just to open action in the bank, or it just
Oh, c'est juste une semence. Oh, c'est juste une semence pour la parole de Dieu.
a seed for the word of God. She wants to know.
No. Not a seed for the word of God.
No. Haiko mbegu juu ya neno la Mungu.
It's investment.
Inakuwa uwekezaji.
Every month,
Kila mwezi
you put $10 minimum
unaweka dola 10 kama ni kidogo
into this investment.
mo ile uwekezaji.
It's your money
Ni fedha yako
pulled together.
wanaitia wote pamoja,
All of us and thousands that will come along.
kisha tunasema itakuwa ni maelfu itakuja.
We will, through underwriting processes, invest that money.
Tutaweka manjia ambayo sema tutatumikisha ile fedha, tutaijumlisha
And they will be declared a return on your investment.
na kutakuwa fedha ambayo itarudi juu ya ile fedha uliwekeza,
And the money will continue to grow
na fedha yako ile itaanza kuongezeka
and become a great factor to change the world.
na itakuwa sehemu kubwa ya kuweza kubadilisha dunia, kwanza na ile ndogo.
So it's not an offering.
Haina sadaka mnatoa,
You can give your offering,
unaweza kutoa sadaka yako,
but this one we're talking about investment,
lakini hii tunasema ni uwekezaji.
where you discipline yourself,
Pale unajitia ndani ya utaratibu moja,
put away for the purpose of a greater investment in the kingdom of God.
unatia juu kusema uwekezaji moja wa mafaa kabisa ndani ya ufalme wa Mungu upate kuonekana.
Is that clear to everybody?
Watu wote wanaelewa na kusikia.
Okay, there is last question. I think after this one we'll end with questions.
Yes.
And then
Blessed afternoon, everyone.
Amen. Barikiwe ninyi wote.
For me, I just want to appreciate this Christocracy Conference.
Mimi nafurahia hii kongamano ya Wakristokrasia.
This is not the first time I'm attending Christocracy Conference.
Haina mara ya kwanza mimi naingia ndani ya hii kongamano ya Wakristokrasia.
The first day I attended it, it was at my church in Kawama,
Mara ya kwanza mimi niliweza kuingia ilikuwa ni kwa kanisa yangu kule Kawama,
where Apostle Kapeta was provoked us as a church with his words.
wakati Pastor Kapita alituchokoza kama vile kanisa kuamka kutoka ndani ya usingizi,
And I'm very glad to announce to the apostle that the most thing that he spoke about the church has been done.
na tunafurahi kusema vitu ambaye alisema juu ya kanisa ilifanyiziwa.
Amen. Hallelujah.
When you You look at the beauty of this building inside. That's how our church is looking like.
Ukiangalia vile Mungu anakuwa mzuri. Kisha yeye kusema ndio jinsi tunakuwa ndani ya kanisa yetu sasa.
We had no water because the solar pump was not okay.
Hatukuwe na maji juu ya ile solar pump haikuwa mzuri.
But now we have solar pumps.
Lakini sasa ukikuja tunakuwa na ile solar system
New solar pumps are pumping water.
ya sasa, na tunakuwa na maji pale pa kanisa.
The only thing that we have remained with
Kitu ambayo tulibakia nayo
is the ceiling board and the towels.
ni kuweza kutengeneza juu ya kanisa na chini.
Hallelujah.
Amen. And for me, today, with the knowledge that I have gotten from this place,
Na juu yangu leo, na hii ufahamu mimi napokea tena tokea hii kongamano
and with the vision I have,
na onyo ambayo nilikuwa nayo,
I am going to do greater things before 2030.
mimi nitaenda kufanya tena maneno makubwa kwa miaka ijayo.
What I felt during the past years,
Ile mimi nilikosa kufanya kwa miaka iliyopita,
with the wisdom I have learned from Christocrat,
hii hekima napata tokea Wakristokrasia,
I am going to overcome.
na mimi nitaweza kupata ushindi,
In the name of Jesus.
And I will buy the land.
na nitauza udongo,
I will buy the land so that I can farm and employ others as well.
tanunua udongo ambaye nitaweza kutumikisha na nitapatia watu kazi.
Because I love food production.
Leo mimi napenda kutoa chakula.
Thank you very much.
Praise the Lord.
Asante.
All right, churches.
Asante kanisa.
In Christocracy, we say that a church
Mkristokrasia tunasema kanisa
assembly is a center for teaching and practice
inakuwa ni fazi ya kujifunza na kutia katika tendo.
called CTPC. CTPC.
CTPC
In other words, Bishop Kennedy Church is now going to be a center for the teaching and practice
nao itakuwa ni sehemu ya kuweza kujifunza na kutia katika tendo.
of Christocracy. Say amen.
Amen.
Every church,
Kanisa yote
we're not a denomination. We're a center, a domain for teaching and practice
tunakuwa tu ni sehemu ya kuweza kujifunza na kutia katika tendo.
of Christocracy.
Kristokrasia.
When we started, pastors were afraid
Wakati tulianza, wapasta walikuwa na oga
that they were coming to take their members.
na walikuyaka beko na tosha tena
Walikuwa na woga kwamba watachukua, watawaibia washirika.
walikuwa na oga kusema watawaibia washirika wao ndani ya makanisa.
Our goal is to make ourselves better. You have a better church, have a stronger church, have a prosperous church, you have a kingdom-centered church.
Unakuwa na kanisa ambayo inakuwa na maendeleo, kanisa imekuwa kubwa, na unakuwa na kanisa ambayo itasonga mbele.
Amen.
Yes.
Amen. Thank you. Now, before I hand over to our wonderful host, I'm looking for a commitment.
Mbele ya mimi kumaliza,
I've talked, now it's action.
nataka watu wajitolee. Mimi nilisema sasa napenda tupite katika tendo.
I would like to add something to
My apostle has something to add.
Praise God. So I'd like just to emphasize on what Papa is talking about.
Napenda nisisitize kitu kimoja ambacho Papa anakiongelea hapa.
In Christocracy we have this program to make kingdom investors.
Katika Kristokrasia tunao mpango huu wa kutengeneza wawekezaji wa Kristokrasia.
It is the step of faith.
Ni hatua tu ya imani,
Because after noting that most of our churches, pastors and our people are poor,
hasa baada ya kuona kwa wazi kabisa makanisa yetu yote, wachungaji wetu, watumishi wa kanisa ni maskini,
and we cannot put our hands together as a servant of God to make an investment because we don't trust in each other.
na kwamba hatujafika mahali popote pa kuweka chochote tulicho nacho kwa pamoja kama watumishi wa Mungu ili kuinuka, kwa sababu hatuaminiani.
We can trust the people out of the church, but within the church, we don't trust each other.
Tunaweza tukawaamini watu nje ya kanisa, lakini ndani ya kanisa hatuaminiani.
Why don't we trust each other? It is because of poverty.
Hatuaminiani mmoja na mwingine kwa sababu ya umaskini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So now, As we want to advance the kingdom of God, we need to create kingdom investors.
Na ili kuweza sasa kuinua na kuendeleza ufalme wa Mungu, tunahitaji kuwaumba hao wawekezaji wa ufalme.
That cannot happen until when we will break, or we will break that crisis, so that spirit to do not trust in each other. As long as we don't trust in each other, we cannot make any advancement.
Na hii haiwezekani kutokea ni mpaka pale tutakapofika tu na kufuta mawazo ya kinyume ya kutokuaminiana.
I know a good number of us, we are involved in business.
Najua wengi wetu sisi tunahusika, tunafanya biashara aina moja nyingine.
I remember when I was in the US this year,
Nakumbuka mwaka huu nipo kwa mara mwisho kule Marekani, Julai mwezi wa 7,
in July, I invested in scooter business. I don't know if you know that business here.
nimewekeza biashara yangu kwenye zile skuta, zile pikipiki ndogo pale, zile ndogo ndogo.
The scooter is the cryptocurrency business. But scooter, you put your money, you have, you know, some of people knows about that. You have heard about it.
Yes.
Bitcoin, things like that. So it is not my first time to invest in such business.
Sio mara ya kwanza mimi kuwekeza katika hii mifumo mipya ya uwekezaji wa pesa.
I'm also a businessman.
Na mimi ni mfanyabiashara, kila siku natumia pesa, kila siku napoteza pesa.
Every day I'm spending money. Every day I'm losing money. But when it is about the kingdom of God, it is where another people of God don't have that clear understanding.
Lakini pale inapokuja sasa kwa mambo ya ufalme wa Mungu, lazima watu tuwe na ufahamu mzuri
We are willing to lose money in other business,
kwamba tupo tayari tu watu kupoteza pesa kwenye biashara yoyote nyingine,
but when we are trying to talk about the kingdom of God, you see people don't trust in each other.
lakini inapokuja tu tunaanza kuongea mambo ya mbinguni, ufalme wa Mungu, watu tunakosa imani kwa mmoja kwa mwingine na hofu.
And it is the fear which comes out. Why? Because if we give this money, 10,
Kwa sababu tunajiona kwamba hizi pesa tusipoziweka au tukiziweka huko,
if I give just my $10 US,
kama nikitoa tu dola 10 sasa hivi sipoteze.
I'll lose it. So if you still thinking in that way,
Na kama bado unaendelea kuwa na mawazo kwamba sisi wote tunaendelea kuwa na mawazo ya kuogopa,
if we still all of us thinking in that way, it will be very, very difficult for us to rise the kingdom investors.
itakuwa vigumu sana kuweza kuwaibua hawa wawekezaji wa ufalme.
To have the conference like this, to be impossible.
Kuwa na mkutano kama huu, lazima tunahitaji wawekezaji.
I'll give the example what is happening in our country in Tanzania.
Nikupeni mfano tu kwa yale yanayotokea pale Tanzania.
We have agreed just to be involved in farmer business.
Tumekubaliana na kuanza mradi wa kuhusika na kulima shamba.
So we are just contributing every month, we are contributing money
Kwa kila mwezi tunachanga, tunatoa, kila mtu mshirika wa Christocracy anatoa
according to what you have learned from the University of Christocracy,
kutokana na vile ambavyo tumejifunza kutoka uwekezaji wa Kristokrasia,
that after selling and gaining what the benefits,
kwamba baada ya kulima na kuvuna na kupata sasa faida ya kilimo,
as a kingdom investors, the 10% is for the tithes,
kama wawekezaji katika ufalme wa Mungu, 10% ndio ile ya zaka
and 10 is for the saving,
na 10% tunahifadhi kuwekeza benki,
and the 80% it is for our group.
na kwamba 80% linarudi sasa kwenye kundi.
I may have money, you don't have money.
Naweza nikawa na pesa na wewe usiwe na pesa.
How can I help you?
Sasa nikusaidieje?
Because if I give you 10,000, even if I give you 1,000, just you cannot do anything because you don't know what to do. Maybe you have been given most of the time, you don't know what to do. But as a group, we can go far.
Hii ina maana kwamba mimi ni hata nikikupa ile pesa nilionayo na wewe huna kitu chochote cha kufanya, huna hata maarifa ya kuitumia hiyo ninayokupa, itakusaidia nini?
So what the devil did, he put that spirit to do not trust. People God supposed not to trust each other. That's what makes us to remain in the same position and the church remain poor. We cannot trust each other. So if you cannot trust me, I cannot trust you. What about those who are outside? Will them trust us?
Kwa hiyo shetani amekuwa akiwachochea Wakristo washindwe kuaminiana ili wabaki katika umaskini waliopo, kwa sababu kama sisi huku ndani hatuaminiani, wewe utamwamini yule kule nje au wa nje atakuamini wewe?
The people, I remember I was in Chingola. The people of Chingola are here.
Nilikuwa Chingola,
They know what we had this problem of money.
tumekuwa na tatizo la pesa pale wakati huo,
They told me that even the late president, Edgar Lungu, gave money to pastors in Chingola.
wakaniambia kwamba hata rais aliyeondoka Edgar Lungu alikuwa anawalipa wachungaji pesa kiasi fulani.
Because when I met the chairman, the chair of Pastors Fellowship, he asked me, how can You empower these people financially?
Sasa hata wachungaji niliokutana nao walikuwa wanauliza, wewe utawapa pesa ngapi hao wachungaji?
And I said, pastors, they don't need money.
Kwamba wachungaji hawaishi kwa pesa.
Pastors, they have money.
Wachungaji wanazo pesa.
Africa, we have money.
Afrika hapa tunazo pesa.
But we are not united.
Ni kwa sababu tu hatuko pamoja, hatuaminiani, hatuaminiani.
We don't love each other. We don't trust each other. I've come just to teach you how you can trust your neighbor.
Nimekuja tu ili nikuambie, nikuhamasishe jinsi gani ya kumwamini jirani yako.
Because whatever I will give you, I think, as long as you don't trust your neighbor, you cannot collaborate with another person.
Kwa sababu chochote ninachoweza kukupa, kwa vile umwamini jirani yako, hamwezi mkakaa pamoja
Yeah.
That is when now the chairman told me that you are right.
kufanya jipya.
Even our former president came and they gave us money here.
Ndio sababu huyo mwenyekiti pale aliniambia hata rais wetu alikuja na kutupa pesa, hatujafika mahali popote.
The same pastor have been given money, they are poor. So now the problem is, how can we be united?
Sasa tatizo tuunganikeje?
I don't want to talk about Papa.
Tunaunganikeje? Kuunganika.
I'm not used to talk about him.
Sipendi kuongea juu ya Papa kwa sababu yani nashindwa kuongea juu yake saa zote.
This has been at his place. I have been also at his place when I've been in the city.
Tumewahi kwenda nyumbani kwa Papa New York, na
I don't want to talk about because he does not want to talk about that.
ni kwa sababu kila kitu kinatuzidi, unajiuliza tu alifika fikaje, alipitaje.
But it is just in order to assist each other. If we can make it, as we can just make it. I told you about the cryptocurrency, crypto coin. I think in the group, for those who are in the group, I said that we launched the crypto coin. It is a Christocratic or the Christian cryptocurrency, which we loaded in New York this year.
Duniani mahali pote penye matajiri wakubwa na nchi nyingi zimeanzisha huu mfumo wa kipesa wa kuwekeza pamoja. Mnawekeza tu, lakini ziko kwenye akaunti kule ambazo zinaendelea kukuzalishia. Lakini ya kwetu wameanzisha inaitwa ni Kristo Coin, ambayo sema hiyo ni ya Wakristo.
So now, but you are here, we are here in Zambia, we are here in Africa. We don't know how people become the millionaires.
Tupo hapa na tunajua matajiri wakubwa wa hizi nchi za Afrika Mashariki na Kusini, lakini hatujui wanapataje hizo pesa.
That's why I talk to the people, the Kitwe people knows what we have agreed last time, what they are doing. It is in order for us just to empower each of us financially, and what we can do together, we can make it. But the 10, as he's talking, just a commitment. If you are able to make it, you do it. If you cannot make it, just leave it. But those who be able to make it and agree, we can go forward.
Watu wa Kitwe wanajua, wanakumbuka tulivyoongea sana na vitu ambavyo vimefanyika na vinaendelea kuleta matokeo mazuri.
Amen. Thank you. Thank you, Apostle. Hallelujah. Before I hand it to the host. No, host, 1 second. Let me see those who committed to become kingdom investors. Stand on your feet, please.
Naomba nione wale ambao tayari wamejitoa wanataka kuwa wawekezaji wa ufalme.
I said stand. Stand with me, please.
Simama, simama tafadhali.
Hallelujah. I did preface by saying that if you give 10, I'll give 10.
Nimekupa ahadi kwamba wewe ukiweka 10 na mimi nakuwekea 10.
I'm not giving as a gift, I'm an investor.
Kwamba na mimi ni mwekezaji, kwa hiyo najua kwa kitu unachofanya.
So all of you, all of us, we're making a commitment.
Wote nyie, sisi wote tunajikabidhi, tunajitoa sasa, tunajiweka wakfu kwamba kesho tutazikusanya zote.
And we will collect it tomorrow. Whatever currency.
Pesa sarafu aina yoyote ile ya pesa.
This is real.
Hili ndio halisi.
Hallelujah.
Amen.
You are capable.
Unao uwezo.
Tomorrow we're going to pray.
Kesho tunaenda kuomba.
We bind the spirit of the enemy.
Tutaifunga roho ya adui.
I appreciate your commitment.
Ninafurahia sana kwa utayari wako.
I want to assure you that God will establish us.
Napenda kukuthibitishia kwamba Bwana atathibitika mahali hapa.
And you become a decision maker.
Mtakuwa nyie sasa ni wenye maamuzi
At least have been established.
kwamba imesha kuanzishwa.
You will receive directions of leadership as structures,
Utapata yale maelezo yote ya kuhusu uongozi wake na usimamizi wake,
and you'll be given a proper receipt on a monthly basis,
na kwamba kila mwezi utapata maendeleo yake na utapata risiti ya yale mazao, matunda yaliyotokea.
your investment. And you can leave it with your children, your family. If something happened to you,
Chochote kinaweza katokea kwa maisha yako, lakini watoto wako
your money will be returned.
But I know you shall live. Hallelujah.
Fanikiwa na kile ambacho
And increase in the name of Jesus.
na ukaongezeka katika jina la Yesu.
God bless you.
Bwana wabariki.
It's outstanding. I'm excited.
Nimefurahi mno.
I have a story to tell.
Kwa hiyo nina kitu cha kuwaeleza nyumbani pia.
God bless us.
Bwana atubariki.
In Jesus' name.
Amen, katika jina la Yesu.
I don't know if still everyone is standing. We are